Ndugu zangu, ibada yetu hii ya Kiislamu tunapaswa kuiendesha na kuitekeleza kama ilivyokuja. Walidhalika hunaka sualun muhim, kaifa na'budu Allah, vipi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Na'buduhu kama amarana huwa wa amarana rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Tunatakiwa kumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotutaka yeye na alivyotutaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo pasina kuzidisha wala kupunguza, tufanye hatua baada ya hatua vile alivyofanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tusipuuze sunna zake sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika wema waliopita anasema, at-turuqu kulluha masdudatun ala al-khalqi illa man iqtafa athara ar-rasuli, njia zote zimefungwa kwa watu, njia zote zimeblokiwa kwa watu isipokuwa njia tu ya kufata athari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Bibi Aisha ambayo ni maarufu sote tunaifahamu, hadithi iliyo sahihi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun ay ghayru maqbul, mwenye kutenda amali yoyote hata iwe nzuri kiasi gani, ili mradi tu amali ile ikiwa haina ndani yake amri ya Mtume, haina dalili, haikuthibiti kwa Mtume, hakuiagiza, hakuifundisha, hakuwahi kuifanya, hata pamoja na uzuri wa amali hiyo, fahuwa raddun, anarejeshewa mwenyewe na hapati malipo hata kidogo. Walidhalika, katika hadithi nyingine kama ilivyo maarufu kwetu, asallu kama raaitumuni usalli, salini kama mulivyoniona mimi nikisali. Alipofika, lamma wataat qadamahu sallallahu alayhi wasallam huna fi Mina fi yawm at-tarwiyah, thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu salla as-salawat kullaha qasran biduni jam'in. Alipofika yaumu tarwiya katika eneo hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake akisali sala zote hapa eneo hili la Mina yaumu tarwiya, kama siku hii ya leo, kwa kupunguza zile sala zinazotakiwa kupunguzwa pasina kukusanya. Amma fi Arafat ghadan insha Allah, thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qassara wa jamaa baina الظهر والعصر. لماذا؟ ليتفرغ الحاج للوقوف وللدعاء وللعبادات. Ama kesho iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, adhuhuri na alasiri akizisali tena akifanya jamu taqdim, anasali adhuhuri raka mbili na akasali hapo hapo baada ya kutoa salamu alasiri raka mbili, ili haji muda ule, muda baada ya zawal, apate muda mzuri wa kusimama na apate time nzuri, awe yuko bize na dua tu na maombi mbalimbali. Kwa hivyo hatuna budi asije akatokea mtu akasema safarini ni sunna kukusanya sala. Naam, lakini sio leo na si katika eneo hili, kwa sababu moja katika maana ya haj, alhajj huwa alqasdu, wa shar'an qasdu baiti llahi alharam liadai almanasik biniya makhsusa au fi zamanin makhsus wa fi amakin makhsusa biniyati at-taqarrubi ila Allah. Moja katika maana ya hija ni kufanya ibada hii kukusudia kuja maeneo matakatifu kama hapa na kutekeleza ibada hiyo katika maeneo maalumu, katika zama maalumu, kwa nia ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo insha Allah, kwa kuwa leo hamna kitu cha ziada, dhikrullah, Uradi mbalimbali. Ukishasali sala yako ya faradhi, usiache zile nyiradi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Na uradi kila mtu aulete mwenyewe kwa siri. Astaghfirullah mara tatu, Allahumma anta salam mpaka mwisho, nadhani kila mtu anajua. Subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, wallahu akbar mara 33. Mtume anasema mwenye kusema mwisho wa kila sala Subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, wallahu akbar mara 33, akakamilisha kwa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho, anasamehewa makosa yake hata yakiwa mengi kama povu la bahari. Kwa hiyo tumekuja sote kuitika wito wa Mwenyezi Mungu na kujitakasa kutokana na matendo yetu ili tukaweza kusamehewa makosa yetu. Kwa hiyo mkusanyiko huu tuwe makini, tuchunge ndimi zetu, tuchunge amali zetu, tusizungumze upuuzi tukapoteza mida yetu. Mtume sala salam anasema alhajjul mabrur laysa lahu illa aljanna. Naam. Na hija almabrur, yaqulu an-Nawawi rahimahullah, alhajju almabrur huwa alladhi la ithma fihi. Hija iliyotakasika ni ipi? Ni ile ambayo ndani yake haina madhambi. Angalia, usitukane, usiongee laghu na lahu, usisengenye, usimcheke mtu kwa maumbile yake, kuwa bize na yale ambayo yamekuleta. Man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayawma waladathu ummuh. Atakayehiji hakufanya machafu, hakumwingilia mkewe, hakuongea maneno ya kifuska, maasi, atarudi kana kwamba siku ambayo amezaliwa na mama yake mzazi. Kwa hiyo tuchunge ndimi zetu. Ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thubanu. Tahadhari sana ulimi wako ewe mwanadamu, usije ukakugonga. Ulimi ni kama nyoka, utahadhari nayo sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tutasali tena salatul asr katika muda wake kwa kupunguza raka mbili. Ikifika maghrib vile vile tutasali kwa kusali kama ilivyo raka tatu. Isha pia tutapunguza. Pia iliyo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hasali katika safari zake kablia wala baadia, isipokuwa rakaa mbili kabla ya salat alfajr alikuwa haiachi, na witr. Kwa hivyo tukithirishe kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Ibn Mas'ud, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, jamani, nyie fuateni tu vile vile ilivyokuja ndivyo mfanye, wala msiongeze, msizue, msizushe, hakika tayari mshatoshelezwa nyinyi. Na hii inaikumbuka alhiwar alladhi waqa'a baina al-Imam al-A'zam Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, imamu ahli sunnati wal jamaa, lamma ra'a rajulan yusalli ba'da al-fajr mubasharatan ba'diya rak'atayn. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, alimuona mtu siku moja baada salati al-fajr kasali ba'diya. Lau kama angevuta muda kama Mtume alivyosema, atakaisali mmoja wenu salatul jamaa alfajiri, akakaa kwenye kikazi chake mpaka ule muda wa ashuruq, sawa eh? Akasali rakaa mbili pale, itakuwa ni umra tama tama tama, hamna tatizo. Lakini yeye kasali mubasharatan, yani alikuwa akiitikadi ya kwamba kuna ni baadia ile. Alipomaliza akampa nasaha, hii sio sawa, akaleta falsafa. Na ndivyo walivyo watu wa bid'a, hadana Allahu wa iyahum, ni watu wa falsafa sana. Akamwambia Imam, unataka kuniambia mimi nitaenda motoni, nitaadhibiwa kwa sababu ya kusali raka mbili? Akamwambia hapana, Allah hatakuadhibu wewe kwa kusali raka mbili, bali Allah anaweza kukuadhibu wewe kwa kuongeza kitu katika sharia na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuwe makini, mtajionea maajabu. Katika maajabu ambayo tulikwambieni mtaona hija ndani ya maeneo haya ya Mina, kama si leo siku ya Eid, yaumu al-ashir wal-hadi ashar wal-thani wal-thalith, mtaona baadhi ya Waafrika wakisoma maulidi hapa. Sasa unajiuliza hija na maulidi wapi na wapi? Mfungo sita kwani sasa hivi?
Mtaona maajabu. Kwa hivyo jamani, huko ni kutaka, ni ghulu katika dini. Ittabi'u wala tabtadi'u, si tuchukue vile vile jamani, kama ilivyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapomwona mtu anafanya makosa, kakosea kitu, kaswali sivyo, usimpe mbele ya watu, tafutie timing, mte pembeni, ba Sheikh jazakallah khair, nilikuwa nafanya hivi, akhi Allah kulipe, lakini hii si sawa. Anasema al-Imam al-A'zam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, ta'ammudni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jama'a fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Kusudia kunipa nasaha kwa kunivuta pembeni, epuka kunipa nasaha katikati ya watu. Hakika nasaha katikati ya watu hii sio nasaha, ni fadhiha, ni fedheha, nami siko tayari kusikiliza. Kwa hiyo tuwe mwili mmoja, kitu kimoja, tumevaa vazi moja, sote tumevua kila kitu, hatuna makofia, hata asiyezoea kukaa kichwa wazi hapa na akaa kichwa wazi kwa wanaume. Tunaimba mwimbo mmoja, yani dhikri moja, labbaik allahumma labbaik. Pia tupendane, tujaliane, kila mmoja amjali mwenzake. Wazee wetu ambao watashindwa wakati mwingine kuchukua hata chakula, labda unamfuata baba, unataka chakula gani? Kuna chakula fulani na fulani, fanya ihsani umletee. Innal mu'mina lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da washabbaka baina asabi'i, kama alivyosema Abu Musa al-Ash'ari. Hakika ya mu'min kwa mu'min mwenzake wanatakiwa kuwa kama mwili mmoja, ni kama jengo mmoja iliyopeana nguvu yenyewe kwa yenyewe. Mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu aljasad au aljism bisahri walhumma au kama jaa. Mfano wa waumini wa kweli katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kujaliana kwao, wawe kama mwili mmoja, kiungo kikiuma mwili mzima uko saraha na furaha. Tuishie hapa insha Allah. Ratiba tutapewa na wana Masawe leo baada ya kufanya mchakato, nadhani atatupa ratiba tutakuwa tuna nini na nini siku ya leo hapa katika siku hii ya Mina na masiku yote, darasa zetu zitakuwaje? Mashallah, tuko na mashekhi mbalimbali, atatuambia na ratiba tutawatangazia inshallah. Sasa hivi ni muda wa lanchi, viongozi watatuelekeza ni wapi tunakwenda kupata hiyo lanchi. Tuseme subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na hii ni kafaratul majlis, ni nzuri sana na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapokaa dakika 5 6 na mtu mkaongea chochote cha kheri cha dunia, ukinyanyuka sema subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Nini faida yake? Hufuta yale madhambi madogo madogo uliyoyatenda katika kikazi kile. Kwa tusema subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.